Alo Atasa. Nyote mmesikia hiyo nini ya Atasa. Hiyo nini? Hiyo sound fulani ya Atasa. So mimi nimekuwa nikishindwa huyu Atasa ni nani? Na hii Atasa nani ndiye alianzisha na ilianzia country gani? Unaona, nikaanza pale kufanya ma research zangu moja moja, mbili mbili, tatu tatu. Lakini results hazitokei kamili. Unaona, mara ni Benin, kuna country inaitwa Benin. Mara ni Uganda, mara ni Ghana. Unaona, hawako clear about it. Then bado several people wana come out wakisema hao ndo the Atasa original sound creators. Unapata, but hii sound inatumika kwa zile mavida zenye ziko nini? Mavida zenye zinachekesha, ziko design fulani hivi ya maajabu maajabu. Unapata kama design msee ni sura mbaya. Unaona, ndo watatumia hiyo meme. Haitumiki kwa hiyo sound, haitumiki kwa kitu positive. Like upate gari mzuri hivi inapita, maybe kama Rolls Royce, alafu atumie sound ya Atasa Z. But ukipata msee ako na kichwa big hivi, design fulani hivi, anakaa cartoon, hiyo sound ndio inatumika, unaona. Ukipata mtu anakaa tu funny funny, hiyo sound inatumika. Ukipata mtu anafanya kitu ya ujinga, unaona, ama kama ameteleza ameanguka, hiyo sound ndio inatumika. Lakini buda, Kenya tunatumia hiyo sound, si ndio? Na hakuna mtu anajua kitu ina mean. Unaona, hiyo si language yetu, let's say, ama hiyo si jina ya Kikenya. So what if hii Atasa ina mean kitu tu fulani hivyo deadly, kama kisheto fulani hivi. Sasa ukitumia hiyo nini unaiita ama unaiabudu. Unaweza reason hivyo ama nimereason kama mtoto wa class 2. Lakini yote ni sawa, bado tu ni imagination. Unajua imagination is better than knowledge. Mshasikia hiyo saying? Kuna mtu fulani aliisema hiyo saying, nimemsahau. But sasa mimi kama Idare nasema imagination is better than knowledge. What if bado hii Atasa ni incantation fulani tu yenye ukitumia kwa vida ina symbolize tu kitu fulani ama inaita ma kitu fulani. Sijui kama mnanipata. Juu in most cases, wacha niamue nikuwe mtiaji kidogo. In most cases kuna kuwaga na hizi mambo za ma incantation, alafu kuna kuwaga na power of words. Unapata? Fiti sana.